Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala almabuthi rahmatan lilalamin, amma ba'd. Kwa mara nyingine katika ukumbi wa khairi na baraka, ukumbi wa Uliza Ujibiwe, muulizaji asema, naomba nifahamishwe kuhusiana na suala la adhana ya asubuhi kuongeza neno la as-salatu khairun minan naum. Je, ni makosa ama limethibiti kutoka kwa mtume wetu sallallahu alayhi wasallama? Bismillahir Rahmanir Rahim. Muulizaji mtukufu wa Kiislam, ama kuhusiana na suala lako hili, aliwahi kuuliziwa Ibn Uthaymin rahmatullahi alayhi, akasema ya kuwa kuhusiana na suala hili la kuongeza as-salatu khairun minan naum katika salatu al-fajri ni suala ambalo kwamba ahlul ilmi wamekhtalifiana katika mashru'iyati yake, kupatikaniwa kwake na kuto kupatikaniwa kwake. Wakaenda baadhi yao wakasema kuwa innahu mashru'un, ya kuwa ni jambo ambalo kwamba lilipatikaniwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na ni jambo ambalo kwamba liko. Wa minhum man qala innahu bid'a, na baadhi yao ay baadhi ahli ilmi wakaenda ya kuwa ni jambo ambalo kwamba la uzushi. Lakini asema Ibn Uthaymin rahmatullahi alayhi, wassawabu annahu mashru'un fi al-adhani li salati al-fajri likathrati al-ahadith alwarida. Asema Ibn Uthaymin rahmatullahi alayhi, lakini sawa ni kuwa ni jambo ambalo kwamba liko na lilipatikaniwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mujibu wa ahadith na adilla ambazo kwamba zilizokuja tena kwa njia mbalimbali. Akasema miongoni mwa adilla ambazo kwamba zilizozungumzia juu ya suala hili ni hadithi ya Bilal radhiyallahu anhu, na miongoni mwa ahadithi ambazo kwamba zilizokuja kuzungumzia juu ya hii as-salatu khairu minan naum ni hadithi ya Abi Mahdhura kama namna tutakavyoona. Na kabla hatujaendelea, asema Ibn Uthaymin rahmatullahi alayhi ya kuwa Anas ibn Malik radhiyallahu anhu asema, min as-sunnati idha qala al-muadhdhin fi al-fajri hayya 'ala al-falahi qala as-salatu khairun minan naum. Asema Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, ni katika sunna zilizopokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na zilizothibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuwa muadhdhin anaposema katika salatul fajr hayya 'ala al-falahi aseme as-salatu khairun minan naum, kama namna tunavyosikia kwa siku ya leo. Na yote hii inarudi katika ahadithi mbalimbali kama namna nilivyotangulia kusema na kuitanguliza kauli ya Ibn Uthaymin rahmatullahi alayhi. Tukirudi katika hadithi ya Bilal radhiyallahu anhu, na asli ya hadithi ya Bilal utaipata kwa Imam Ahmad kutokana na hadithi ya Sa'id ibn al-Musayyib, amepokea kutoka Abdullah ibn Zaid ibn Abdi Rabbi, asumulia kuwa Bilal radhiyallahu anhu alikwenda kumuita Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumfahamisha ya kuwa umeingia wakati wa swala ya alfajiri. Alipofika kule akaambiwa ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amelala. Yasema hadithi, fasarakha Bilalun bi'a'la sautihi as-salatu khairun minan naum. Bilal radhiyallahu anhu akafanya kama kunyanyua sauti yake kusema as-salatu khairun minan naum, as-salatu khairun minan naum, akikusudia kumfikishia sauti hii Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumwambia swala ni bora kuliko usingizi, swala ni bora kuliko usingizi. Bilal radhiyallahu anhu baada ya kuitamka jumla hii asema mpokezi wa hadithi hii ambaye ni Sa'id ibn al-Musayyib asema faudkhilat hadhihi al-kalimatu fi at-ta'dhini ila salati al-fajr au kama qala rahmatullahi alayhi. Asema mpokezi ya kuwa kilma hichi cha as-salatu khairu minan naum baada ya kutoka katika kinywa cha Bilal radhiyallahu anhu kikawa ni chenye kuengezwa katika adhana ya alfajiri. Lakini ina maana ya kuwa Bilal radhiyallahu anhu yeye ndo aliweka? Abadan, bali Bilal radhiyallahu anhu alikitamka kama kilma cha kawaida tu, swala ni bora kuliko usingizi, ila Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja akakubali kilma hichi na akaamrisha ili mtu anapoadhini katika adhana ya alfajiri, adhana ya kwanza taban, aseme as-salatu khairu minan naum baada ya hayya ala alfalah, kama namna tutakavyoona biidhnillah. Tukirudi katika hadithi ya pili ambayo kwamba yenye kuzungumzia juu ya suala hili la as-salatu khairu minan naum, na asli ya mapokezi utayapata kutoka kwa sahaba mtukufu, yamekuja kutoka kwa sahaba mtukufu Abi Mahdhura, na asli ya mapokezi utayapata kwa Abu Daud katika sunani yake, na mapokezi yenyewe yamesahihishwa na Albani rahmatullahi alayhi. Sahaba huyu ambaye kwamba anaitwa Abu Mahdhur alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, allimni al-adhan, nifundishe mimi jinsi ya kuadhini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamfundisha huyu bwana jinsi ya kuadhini, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah. Akamfundisha mpaka alipofika katika hayya ala al-falah, hayya ala al-falah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, fa in kana salatu subhi qulta as-salatu khairu minan nawm, as-salatu khairu minan nawm. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ikiwa ni adhana ya alfajiri ukafika hayya ala al-falah, sema as-salatu khairu minan nawm, as-salatu khairu minan nawm. Bali katika riwaya nyingine akamwambia, fa idha adhanta bil awwali min as-subhi faqul as-salatu khairu minan nawm, as-salatu khairu minan nawm. Pindi utakapokuadhini muadhini wa kwanza wa alfajiri, basi sema as-salatu khairu minan nawm, as-salatu khairu minan nawm. Hapa kuna suala ambalo kwamba limeleta ishkal. Je, ni adhana gani hiyo ambayo kwamba inatakaniwa isemwe hii as-salatu khairu minan nawm? Je, ni adhana ile ambayo kwamba yenye kuamsha watu kula daku, ama ni adhana ya pili? Kwa sababu katika hadithi imekuja saraha kabisa, wazi kabisa ya kuwa kwenye adhana ya kwanza. Lakini ishkali hii amesema Ibn Baz rahmatullahi alayhi, vile vile Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhima na wengineo mbalimbali, wasema ya kuwa makusudio ya adhana ya kwanza hapa ni adhana hii ambayo kwamba yenye kuwatangazia umma ya kuwa alfajiri imeingia. Ni adhana gani hiyo? Bila shaka ni adhana ya pili. Lakini huenda ukajiuliza, huwaje kisha Mtume sallam akaabir ya kuwa adhana ya kwanza? Naam, ameabir Mtume sallallahu alaihi wasallam ya hili la adhana ya kwanza kwa sababu unapoizingatia hii iqama inaitwa vile vile ni adhana, kwa sababu yamekuja mapokezi kama namna wanavyosema ahlul ilmi Ibn Baz na Ibn Uthaymeen rahmatullah alayhima, ya kuwa yamekuja mapokezi kutoka Mtume sallam asema baina kulli adhanaini salatun, au kama qala alayhi salatu wassalam. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema baina ya kila adhana mbili kuna sala katikati yake. Akikusudia nini Mtume sallama adhana mbili? Adhana na iqama. Kwa mujibu wa hadithi hii inatuwekea wazi kabisa ya kuwa adhana ya kwanza iliyokusudiwa ambayo ndani yake hupatikaniwa as-salatu khairu minan naum baada ya hayya ala al-falah ni adhana ile ambayo kwamba yenye kuadhiniwa adhana ya kuingilia alfajiri baada ya kuwa alfajiri imepambauka tayari. Hivi ndivyo alivyojibu Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi. Nafikiri mpaka hapa tutakuwa nimefahamika. Na mwisho kabisa tunasema ya kuwa ni sunna, na wala hili alilolizungumza Bilal radhiyallahu anhu kisha likaja likawafikiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam na likawekwa katika adhana, si masala mageni, wa illa kuna mingi sana ambayo kwamba iliyotokea kama haya na yenye kuleta picha kama hii kwa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Umar radhiyallahu anhu katika kuzungumzia fadhila ambazo kwamba alizopatiwa na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala ni kuwa amewafiki Qur'ani katika sehemu tatu, bali ahlul ilm wasema amewafiki Qur'ani bimaana rai yake imekwenda sambamba na Al-Qur'an al-Karim zaidi ya sehemu tatu, ikiwa moja ni aya ya hijab aliposema Umar radhiyallahu anhu kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, hakika nyumbani kwako kunaingia wazuri na kunaingia ambao kwamba sio wazuri, waamrishe wake zako ili wavae hijab. Alipoleta fikra hiyo na rai hiyo Umar radhiyallahu anhu, ikawa ni yenye kusadifiana na sharia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hatimaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha aya ambayo kwamba yenye kuwaamrisha wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali kuwaamrisha wasichana wote ili wajistiri kupitia hijabu zao, na matokeo mbalimbali ambayo yenye kuonyesha kuwa Umar radhiyallahu anhu aliwafiq haqi, bali aliwafiq Qur'an, bimaana alitamka kilma Na ikawa Qur'ani ni yenye kuteremka kwa kile ambacho kwamba alichokitamka Umar radhiyallahu anhu. Na hili ni kuonesha manqaba na utukufu wa sahaba huyu ambaye kwamba alizungumza jambo na likawa lenye kuwafikiwa na sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama mfano wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu na kama mfano wa Bilal radhiyallahu anhum jami'an. Mpaka hapa nafikiri tutakuwa nimefahamika, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mjuzi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
فقه الدين منهم نرتجي ونستفتي فيهدون الصواب، ونستفتي